Mambo vipi mtazamaji wa Rama K Online, inakuaje? Welcome again kwenye exclusive interview. Nipo Westwood kwa ajili ya uzinduzi wa EP ya Masterpiece King na tayari naye man of the day already. Humu ndani nataka tupige naye story mbili tatu, alafu tujue mazingira yatakuwa namna gani. Masterpiece, inakuaje?
Fresh bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama K.
Eh bana, kwanza hongera sana kwa hii hatua ambayo umeifikia bana.
Nashukuru sana bro.
It's a big thing. Ulikuwa ni ndoto ambayo ulikuwa nayo ama ni kitu ambacho kimekuja tu sababu watu wamekuwa na hii mipango?
Yeah, mi nikianza mziki nilikuwa na ndoto mingi na hii pia ni one of them. Yeah, na nafurahi sana nimefika hapa leo, hata naweza weka EP niite watu wakuje, watu kaa nyinyi mkuje. So ni hatua kubwa kwa career yangu.
Kweli.
Yeah.
Eh bana, acha kwanza nianzie kwa mavazi. Umepiga look fulani hivi amazing by the way. Sasa nataka nijue kuna design ambayo imehusika kukuvalisha ama tu ndio miondoko yako mwenyewe umeamua hivi tu?
Yeah, mi na stylist wangu anaitwa Allen. Allen ndo ananistyligi.
Amazing.
Yeah, na viatu na mi ni ambassador pale Shoe Space. Yeah.
Okay. Nataka kutuanzia hapa kwa title ya EP 24. Mimi nataka nijue hii 24 inaashiria ni iko na special meaning ama kwa kuwa leo ni tarehe 24 ama imekuja kuja tu, why 24 mzee?
Yeah, leo ni siku kubwa sana kwa maisha yangu mimi, manake leo ni birthday yangu tarehe 24 Julai na naturn miaka 24 leo hii.
Ala.
Yeah, so hii ni siku ambayo haitaijirudia tena hadi nife.
Ehe.
Unaelewa?
Okay.
So ni siku kubwa sana kwa maisha yangu, so nikaamua EP niite 24 the EP.
Okay.
Yeah.
Eh bana, kitu kikubwa sana nataka nijue, hii ni EP tu, tayari kuna uzinduzi mkubwa. Tumeona wasanii wengi sana wakizindua EP, wanaizindua wanaachilia tu YouTube, Boomplay, alafu story inaisha hivyo. Maybe kama ni album, maybe ni mtu kidogo anaweka event kama ile, lakini we EP pekee umeweka event, watu kwa wanajiuliza album sitakuwa bigger than this ama itakuwaje?
Yeah, mimi kwangu project yoyote mimi kwangu inakuwaga serious sana. Na kwa sababu hizi ni steps ambazo zikichanganywa inakuwa step kubwa. Unaelewa? So mimi kitu ya kwanza sijaitoa EP kutoka nianze mziki, sijaitoa album kutoka nianze mziki.
Ndio ya kwanza kabisa.
Hii ndio ya kwanza. So nahisi lazima tu ningefanya hivi manake ni kitu kubwa. Acha nionyeshe watu ukubwa wa EP. Mimi nikiamini watu wataiamini. Yeah.
Tukizungumzia ukubwa wa EP, nataka tu nitajie tu tupate kama exclusive baadhi ya wasanii wakubwa ambao wapo kwenye EP ya kwako kubwa manze.
Yeah, EP ina wimbo 6. EP ina wimbo 6, nimefanya na Butrus moja, nimefanya na Mr. Seed moja, na nimeweka Humble hapo ile nimefanya na Otile Brown.
Okay.
Yeah, so alafu hizo zingine ni zangu.
Okay.
Yeah.
Sasa now that umezindua EP, mimi nataka nijue kuna mpango wa album, na kama kuna mpango wa album, album tunaitarajia ikuje lini?
Yeah, after hii sasa I think nitatoa singles kidogo kadhaa. Yeah, but bado mpango wa album iko njiani na tushaanza pia kutengeza nyimbo za album. Nitaenda Bongo pale Tanzania nishirikishe wasanii hapo. Nikitoka Bongo nitaenda Uganda pia nishirikishe wasanii wa Uganda.
Okay.
Yeah.
Umesikika juzi kwenye interview fulani ukisema kwamba wewe na Willy Paul sio washikaji, sio marafiki kabisa. Mimi nataka nijue wewe na Willy Paul mlikuwa marafiki kitambo, urafiki ukaja ukafa, ama hamjawahi kuwa marafiki kabisa?
Mimi na Willy Paul, yani kuna time tulikuwa washikaji lakini si vile. Yeah, but saizi sisi washikaji ile. Unajua haina haja unafiki, ile ukweli tu. Yeah.
Urafiki ulikufia wapi mzee? Urafiki wako na Willy Paul ulifia wapi? Nani kaua urafiki? Ama nini kiliua urafiki?
Mi sipendi madharau, unaelewa? Na mtu kaa na madharau, wacha mi nijitenge, mi nifanye vitu vyangu, tutapatana mbele kwa hii maisha.
Kifupi, Willy Paul alikuonyesha madharau, that's the point.
Dogo ana madharau sana, ana madharau sana, anadharau watu sana. Yeah, but ni sawa, hii ni maisha bro, hatujui kesho, au sio?
Au sio?
Labda yeye ako mbele yangu kidogo kwa sasa, lakini kesho mimi ndo naweza kuwa niko pale mbele, unaelewa? So ukiwa hapo mbele, si usikuwe mwenye dharau, usidharau wenzako. Manake sote tunapambana, tuna familia pia tunafaa tulishe, unaelewa? Yeah, so ile tu yani humility yani. Mi sipendi mtu anadharau yani.
Kidogo tu nikurudishe nyuma, juzi ulikuwa unasherehekea birthday ya mamako. Mimi nataka tu nijue tu mamako amekuwa na nafasi gani kwa maisha yako na career yako kwa muziki?
Yeah, ule amecheza role kubwa sana. Ule kasi mimi sahi hata mngekuwa hapa, mimi singekuwa hapa. Yeah, ni akoseje.
Tunamtarajia atakuwa leo.
Yeah, ule queen ule kwa maisha yangu ule.
Au sio?
So ule namba 1 ule.
Okay.
Okay. Bana, mimi nadhani kwamba sitaki tupige story nyingi sana sababu najua leo ndio siku yako event, kuna mambo mengi ambayo tunatarajia yafanyike. Mimi nadhani kwamba itakuwa imeishia tu hapa, lakini nataka uicheke mic, kamera hapa, uambie tu washikaji wa subscribe kwa Rama K Online, alafu kesi itakuwa imeisha kama hivyo.
Yeah, what's up, what's up my people? It's your boy Masterpiece King. Go stream 24 the EP, au sio? Na uendelee kuwatch Rama K Online TV ama vipi? Yeah man, bless.
Bana, imeisha hiyo. Shukrani sana kwa muda wako. Wananiita Rama K.